Kwa jina anaitwa Mohamed Abdallah Rashid, ni mfanya biashara katika mkoa wa Kusini Pemba, pia ni mjumbe wa baraza la biashara katika mkoa wa Kusini Pemba. Awali ya yote, tunachukua fursa hii kulishukuru Jeshi la Polisi mkoa wa Kusini Pemba kwa ajili ya kuja kuzungumza na wadau wafanya biashara juu ya suala zima la amani katika kuelekea suala zima la uchaguzi wa 2025 katika kipindi cha mwezi wa Oktoba. Wananchi katika mkoa wa Kusini Pemba au wafanyabiashara kiufupi wametakiwa kuwa watulivu, kujenga amani iliyopo, kulinda na amani iliyopo, pia kutii sheria bila ya shuruti katika maelekezo mbalimbali yanayotolewa katika jeshi la polisi. Mmojawapo ni katika vyombo vyetu vya moto hivi kupakia abiria katika idadi ambayo imeruhusika kubeba abiria hao katika vyombo vyao vikiwemo bajaji, pikipiki pamoja na magari. Hususan ukizingatia kipindi hichi katika kisiwa chetu cha Pemba kuna uzalishaji mzima wa zao la karafuu. Kwa hiyo wafanya biashara pia katika sekta ya magari wametakikana kuwa watulivu, pia kuchukua idadi ya watu ambao wanahitajika kuchukuliwa katika eneo hilo. Lakini pia vile vile katika kipindi hichi tunachoelekea, tunaelekea katika kipindi ambacho kitakuwa ni kipindi cha kampeni za uchaguzi. Vyama mbalimbali vitaendesha kampeni zao katika kisiwa hichi cha Pemba. Na ukizingatia pia kutakuwa na mambo makubwa ya kuhudhuria katika kampeni hizo. Kwa hiyo wanahitajika abiria, wanahitajika madereva wa vyombo mbalimbali tulivyovitaja ikiwemo magari, ikiwemo pikipiki, bajaji, kuchukua abiria ambao wameruhusiwa katika kwenda katika maeneo yao ya mikutano ambayo itafanyika. Hii itapelekea kujenga amani na kuifanya kisiwa kuwa katika hali ya utulivu na kulifanya jeshi la polisi kuwa katika mazingira yake ya usahihi bila ya kutumia nguvu yoyote. Kwa hiyo sisi kama wafanyabiashara tunawaasa sana ndugu zetu wa Pemba, wafanyabiashara na raia kwa jumla, kuwa watulivu, kusimamia sheria ambazo zimewekwa na serikali, pia kufanya mambo yao ya ambayo yatakuwa ni majukumu mazima kwa ajili ya kulinda nchi yetu na kuika amani katika suala zima la nchi yetu. Kwa hiyo kama mfanyabiashara tunawatakia kila la heri wa raia wetu katika nchi hii. Lakini pia katika maelezo hayo kumetakikana au kumezuka changamoto ya choo katika eneo hili la Chake Chake mjini, kwamba hapana huduma ya choo. Watu wengi sana wanapata matatizo, wakiwemo abiria, raia wa kawaida, madereva hao wa magari, wote wanahangaika kuhusiana na suala zima la huduma ya choo. Kwa hiyo mimi kama mfanyabiashara hilo suala nitalichukulia hatua kwa kuwekeza katika utaratibu wa kujenga choo, vyoo viwili, kimoja kikiwa ni cha wanaume, kimoja cha wanawake katika eneo letu hili la mjini hapa, na halafu ili huduma hii iweze kupatikana. Na naamini tatizo hili litaweza kutatuka na kupelekea watu kufanya mambo yao kwa amani. Tunajua huduma ya choo popote duniani ni muhimu sana na inahitajika kuweza kupatikana. Kwa hiyo suala hili tumelichukua na tutalifanyia kazi, mimi kama mdau wa biashara katika mkoa wetu huu wa Kusini, katika mji huu wa Chake Chake. Lakini mwisho kabisa tunalipongeza kwa hatua kubwa sana Jeshi la Polisi katika mkoa wa Kusini Pemba kwa kupitia mratibu wake huyu kwa ajili ya kuibua changamoto kama hizi zinazopatikana katika maeneo mbalimbali ya mji huu wa Chake Chake. Inshallah Mwenyezi Mungu amjalie kila laheri. Lakini ndugu zanguni wana kisiwa cha Pemba, wana Chake Chake, wana mkoa wa Kusini Pemba, na waasa sana mimi kama mfanya biashara, tusije tukaingia kwenye mihemuko ya kisiasa ambayo haina ulazima kwa ajili ya kusababisha upotevu wa amani katika nchi yetu. Nchi yetu ina amani sana katika kipindi hichi. Kwa hiyo hii swala la uchaguzi libakie kwamba lipo, litapita, lakini amani yetu tuilinde, tuweze kuona kwamba uchaguzi unapita na maisha yanaendelea. Tusije tukahemukwa. Kisiwa cha Pemba tumechukua muda mkubwa sana kwa ajili ya Kuingia katika mihemuko. Mambo yote yanakuwa yanaletwa huku kwa ajili ya kuhemukwa. Kwa hiyo na waasa, mara hii tufanyeni uchaguzi bila ya tatizo lolote lile. Inshallah na Mwenyezi Mungu atajalia tutaenda salama. Maendeleo yameonekana ya kupitia Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Huduma zote zimepatikana, mabarabara yanajengwa, maskuli ya magorofa yamejengwa, miradi ya maendeleo mingi imefanyika, na inshallah huu ni mwanzo tu. Tuamini kwamba awamu nyingine ya pili itakayokuja, basi mambo inshallah yatafanyika vizuri kama yalivyofanyika mara hii au kuzidi. Kwa hiyo baada ya hapo, naitakia nchi yetu ya Zanzibar amani na utulivu. Tutekeleze katika jukumu, tuingie katika jukumu la uchaguzi katika hatua njema bila ya machafuko yote. Pia natoa wito kwamba tunahitajika jamii ishirikiane na jeshi la polisi ili ikushirikishe kama Afande Hamadi anavyoendelea kutushirikisha sisi wadau wa biashara katika mkoa huo. Tunamshukuru sana na afandi huyu, inshallah Mwenyezi Mungu amjalie kila laheri. Ni mbunifu sana, ni mbunifu katika jeshi hili la polisi. Inshallah mambo mengi tayari ameyafanya. Tunamwona anapita maskulini, madrasa, anawahamasisha vijana wetu juu ya kutenda mambo mema pamoja na misikitini. Kwa hiyo hili jeshi la polisi hapa mimi nasema nalipa maua yake kupitia Afande Hamadi. Inshallah Mwenyezi Mungu amjalie kila laheri afande huyo, na amjalie Mwenyezi Mungu apande cheo cha juu zaidi kwa kazi anayoifanya, ni kazi ya Mungu kabisa. Kwa hiyo baada ya hapo tuseme kwamba tuko pamoja, shirikiana na jeshi la polisi ili likushirikishe.